Ardhi inayo mahusiano makubwa kabisa, mahusiano mengi sana kati ya ardhi iliyotubeba na mwanadamu. Katika historia ya uumbaji wa mwanadamu wa kwanza, Mungu alimuumba Adam kwa udongo, akaufinyanga udongo, akampumulizia pumzi yake, akawa nafsi iliyo hai. Ndiye aliyeitwa Adam. Maanake yule ni nini? Ni udongo. Lakini tunapokufa tunaambiwaje? Umetoka mavumbini na utarudi mavumbini. Maanake mimi hapa nilipo ni vumbi lililochangamka. Tofauti yangu na lile vumbi la kuoteshewa mahindi pale, mimi nina macho, mimi nina masikio. Lakini pia ninapofanya kazi ili nipate fedha, ili nifanye chochote chochote cha maendeleo na mafanikio, ili niweze kufanikiwa, ili niweze kuishi, nategemea ardhi. Nikipata fedha nyingi kiasi gani, hakuna namna ya mimi kuingia ofisi ambayo haijajengwa ardhini. Lazima niingie kwenye ofisi iwe iko ardhini. Lazima niendeshe gari nilofanikiwa ardhini. Lazima nijenge nyumba nifanikiwe ardhini. Lazima nile kwa kutumia ardhi, mahindi, maharage, mahindi, viazi na kadhalika, zote tunategemea ardhi. Kwa hiyo basi ardhi ndiyo inayoshika, yani ina nafsi yake na nafsi yangu zimeshikana. Ardhi inapoingia katika shida, uwe na uhakika hata mimi nipo shidani. Kuna namna ya kunitenganisha mimi na ardhi. Maji yenyewe tu ya kunywa napata kwenye chemchem za ardhi, au mabomba yanapitishwa ardhini ya kunywa tu hayo. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yote, ardhi inaposhikwa na kitu, inapolaaniwa au inapopitia kipindi kigumu, au ardhi inapokuwa na shida, uwe na uhakika hakuna namna maisha yako yatakuwa sawa. Na ndio maana anasema nitaiponya nchi yao. Ardhi inaweza ikawa na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, ardhi inaweza kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo kumbe ardhi inaweza ikatunza kumbukumbu zilizowekwa siku zote za maisha yetu. Hana watoto, hata kama utazaa watoto wangapi, lakini ardhi imesema hana watoto. Uwe na uhakika utakuwa na watoto uliowazaa kibiolojia, wana cheti cha kuzaliwa, lakini kiuhalisia katika ulimwengu wa roho hauna mamlaka nao. Yaani unakuta mtoto ana miaka 40, baba ana miaka 80, mtoto ndo anamuomba baba hela ya chai. Ana watoto wanaweza kujisimamia. Imetunza nini? Kumbukumbu. Nikakupeleka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa kwanza na wa pili. Musa akasema, naisemesha mbingu, naisemesha na ardhi, kwa sababu nitakapokufa mimi mtayaacha maagizo ya Mungu kwa wepesi, na hivyo basi acha nitunze kumbukumbu kwenye mbingu na kwenye ardhi. Utasoma Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 28, anasema nitakapokufa kwa wepesi, yani nitakapokufa natambua ya kwamba mtayaacha maagizo ya Mungu kwa haraka, na hivyo basi ninasemesha, ninatunza kumbukumbu kwenye mbingu na kwenye ardhi. Ardhi inaweza ikaomboleza. Yoeli 1:10 anasema mashamba yameharibika, divai imekamka, nayo nchi yaomboleza. Kumbe ardhi ikiomboleza, hata mazao unayootesha juu yake yanafanyaje? Yanakauka. Inaomboleza kwa sababu gani? Wakati mwingine haijatendewa haki. Wakati mwingine ndio maana utasikia kwingine anakuambia mababu yanataka sadaka, mizimu inataka sadaka. Yaani kile kitu alichozoesha kwenye ardhi ndicho ambacho ardhi inakumbuka ni agano. Ndio maana kuna majira ambayo mvua mahali pale haitatokea, au watoto wa ile familia watakuwa wa kutangatanga au wa maisha fulani. Usipojua namna ya kutoka kwenye hiyo mizimu, kutoka kwenye hayo maagano, wewe ukaja mjini tu ukasema nimeokoka, ninampenda Yesu, lakini maisha yako yanakuwa bado yako vile vile, au wakati mwingine yanaenda kuwa mabaya zaidi. Kwa nini? Kuna ardhi iko mahali inaomboleza, inasema watoto wa Joel hawatafaulu, watoto wa Joel hawatafanikiwa, watoto wa Joel hawatasoma, watoto wa Joel hawatamiliki magorofa. Wewe unajitahidi kwa kadri ya uwezo wako, umepata pesa za kutosha kununua ile gorofa au kumiliki gorofa. Kinachotokea mara moja, mara ajali, mara hela zimeibiwa, mara umekamatwa, mara kesi ya utakatishaji, mara kesi ya uhaini, ili mradi tu yale mahela yatoke kwako yote.
Kwa nini ardhi inaomboleza? Kama divai mpya imekatazwa na mafuta yamekauka. Mafuta yakikauka ya kiroho, uwe na uhakika kuna vitu havitapiga hatua kwako. Usione vitu vingine vinakauka kwako. Unafanya hiki kimekauka, umelima pamekauka, umeotesha pamekauka, umepata hela zimekauka, hakuna kitu kinachosimama, ardhi inakauka, mashamba yanakauka, eti kwa sababu ardhi inaomboleza, vitu vinakauka. Biashara ni mafuta yako, vimekauka, uwe na uhakika kwa sababu ardhi ikiomboleza vitu vyako vingi havitaenda. Wakati mwingine tukasema hii ardhi inaomboleza sio kwa sababu tumeitendea mabaya. Wakati mwingine unaweza ukakuta ni baba zetu wametenda dhambi hata hawapo, lakini tumeyachukua maovu yao. Wakati huo walikuwa wanaabudu miungu, wanaabudu mawe, wanaabudu nyoka, wanaabudu sanamu. Neema hii tulionayo leo hawakuwa nayo. Walikuwa wanamwamini huyo ng'ombe kwa kadri ya uwezo wake, wakachinja damu wakaweka kwenye ardhi. Wakati mwingine wanatoa maziwa wanayamimina kwenye mto, wanaimimina kwenye ardhi. Wakati mwingine wanaweza wakamtoa mtu kama kafara, akatangulia rika fulani, ili ile rika iwe namna hiyo. Wanaipa mizimu nguvu, wanaipa mizimu nguvu na uweza. Tumetoka tumeingia kwenye Ukristo, hatuabudu miungu lakini hatumwabudu Mungu, hatuabudu miungu lakini hatumwabudu Mungu. Sio wa moto, sio wa baridi, lazima tupigwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima ukute ile ardhi ya kule bado inatafuta, inadai kisasi. Kwa hiyo unakuta hatuko wa moto, hatupo wa rahisi. Ni kweli tutakwenda mbinguni baada ya kumiliki heshima na utajiri wa kimungu. Kama ardhi inaweza ikatunza kumbukumbu, ardhi inadai kisasi. Katika kitabu cha Mwanzo 4 anasema, yuko wapi ndugu yako? Kwa maana naisikia harufu ya damu, naisikia sauti ya damu ikinililia katika ardhi. Kwa hiyo sauti ya damu inapolia katika ardhi, maanake inadai kisasi juu ya yule aliyekufa bila hatia, juu ya yule aliyeuliwa bila hatia, juu ya yule aliyechukuliwa. Anasema hivi, Mwanzo 4 mstari wa 9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa wewe umelaaniwa kutoka katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapolima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na makao ya kudumu duniani. Kwa nini? Kwa sababu ile ardhi imefungua kinywa. Akija mtu mwingine akajenga pale, uwe na uhakika ile harufu ya damu bado itaendelea kulia. Biblia inatuambia katika enzi za mfalme Sauli kulikuwepo na watu wanaoitwa Wagibeon. Wale Wagibeon wakafanya mkataba na Yoshua kabla ya Sauli, wakafanya nao agano la amani. Wataingia nao Kanani, lakini wataingia nao kama wapasua kuni. Wataingia Kanani, lakini ni mkataba wa kuishi, mkataba wa amani. Siku ziliposogea mbele, akainuka mtu anaitwa Sauli. Sauli akasema, hawa Wagibeon kwa nini wakae na sisi? Akawakatilia mbali, akawaua wale wa Gibeon. Biblia inatuambia kukawa na njaa siku zote, miaka mitatu, mchana na usiku, hakuna chochote. Alafu Daudi akautafuta uso wa Mungu, akamwambia Mungu, mbona hawa watu wanakufa, wanaanguka wenyewe wanakufa? Ni baada ya miaka mitatu. Kipindi hicho hata Sauli hayupo tena, lakini njaa imetaradadi, watu wanakufa ovyo, hawawezi, hawana chochote. Punda anauzwa kwa shekeli za kutosha. Ikafika mahali mtu anachukua mtoto wa mwenzake anamuua. Njaa imekomaa. Daudi akautafuta uso wa Mungu, akamuuliza, Baba, ni nini kimetokea? Mungu akamwambia, ni kwa sababu ya damu ya Wagibeon ambao hawakuwa na hatia iliyomwagika kwenye ardhi bila sababu yoyote, ndiyo maana njaa ipo. Aliyewaua alikuwa Sauli, ameshakufa, ameshazikwa, lakini kinachotokea kwenye ardhi bado wengine walioko hai wanapigwa na njaa. Ile dhambi ilitosha kuwa kwenye Sauli, kwa Sauli na nyumba yake. Alikufa Sauli na watoto wake kwa mara moja, watoto wawili.
Hiyo ilikuwa adhabu ya kwanza. Pamoja na Sauli kufa na watoto wake wawili, haikuondoa hasira ya Mungu kwenye ardhi. Bado taifa liliingia kwenye shida ya njaa kwa miaka 3. Usichukulie poa unapoona damu zinamwagika. Usichukulie poa unapoona kwenye familia zenu wanauana kikawaida. Usichukulie kawaida kwenye kijiji chenu wanapouana sio kawaida. Usichukulie kwenye taifa lako, kwenye mkoa wako. Uwe una uhakika hata baada ya miaka 3 mbele, hata baada ya miaka 10 mbele, ile damu isiponenewa kitu itatesa watoto na wajukuu wako. Njaa ilipotokea, Sauli alikuwa hayupo, lakini ile damu ilinena. Ile damu iliwatesa hata vizazi ambavyo vilikuwa havijui. Haya, wanakufa kwa njaa. Kuna mtoto ambaye katika Biblia nakwambia alikuwa na miaka 7, mtoto wa Yehothomia, miaka 7. Huyu miaka 7 wakati damu zinamwagika alikuwa na miaka mingapi? Miaka 4. Lakini alikufa. Kwa hiyo ana miaka 7 anakufa na njaa. Wakati Sauli anamwaga damu alikuwa na miaka 3. Anahusikaje? Hahusiki, lakini njaa ilipoingia imembeba. Kwa hiyo damu inapomwagika kwenye familia, uwe na uhakika ya kwamba ile damu ina tabia ya kudai kisasi, ina tabia ya kuomboleza, ina tabia ya kulia. Lazima apatikane mtu mmoja atakayeomboleza na yeye zaidi ya ile damu, atakayeinua damu nyingine aiweke kwa niaba ya hiyo damu, atakayeinua damu nyingine aiweke kwa niaba ya hiyo damu, atakayeinua damu ya Yesu apeleke kwa niaba ya hiyo damu, atakayeinua damu ya Yesu aweke kwa niaba ya hiyo fidia.
Yes. Amen. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Damu inalipwa na damu. Kama damu ya mtu imemwagika, damu pekee inaweza kuondoa kisasi ni damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Yesu, chochote kile kilichomezwa kwenye ardhi, mahali popote, iwe magharibi, iwe mashariki, mahali popote, iwe kaskazini, iwe kusini, mahali popote palipomeza jambo lolote la maisha yangu, kitu chochote cha maisha yangu, e ardhi, e ardhi, iwe angani, iwe baharini, chini ya bahari, mahali popote, mahali popote, leo, leo, tapika,
Chochote kile kilichomezwa kwenye ardhi, mahali popote, iwe mashariki, mahali popote, iwe kaskazini, iwe kusini, mahali popote, iwe kwenye maisha yangu, cha maisha yangu, e ardhi, e ardhi, e ardhi, chini ya bahari, mahali popote, mahali popote, leo, leo, tapika,
tapika. Ndio.
Karaboshata, tapika, raposata,
Rabababa. Kuna mtu anatoka kwenye boma. Kuna mtu anatoka kwenye boma.
tapika,
Kuna mtu anatoka mahali alipokuwa ameshikiliwa muda mrefu.
rebos,
Ndio malaika, ninamuona huyu mtu amefungwa, amefungwa, amefungwa mahali.
yes, rebos,
Amefungwa mahali ili asipige hatua. Hiyo ardhi ya mahali pale inaanza kumtapika. Malaika kamata huyo mtu. Malaika anza kumhudumia. Malaika anza kumhudumia. Sema ardhi tapika.
Yes, ardhi tapika, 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 raposata, tapika, tapika.
Tapika. Tapika. Tapika huyo huyo, kamata huyo, msaidie. Tapika. Rababa, rababa.